Sikiliza, Mungu anachokihitaji kwako sio tu mahitaji yako. Anachokihitaji kwako ni moyo wa shukurani. Ndio maana Yesu ili amfufue Lazaro, kwanza alimshukuru Mungu.
Amen.
Akasema, Bwana nakushukuru kwa kuwa unanisikia na hata sasa wanisikia. Na akamuita Lazaro akatoka nje. Unapoanza kuwa na moyo wa shukurani, kwa sababu kile ambacho unachomwomba Mungu kwamba hili ni tatizo, yako mengi aliyokuepusha zaidi ya hayo. Kwa hiyo yaone yale ambayo Mungu amekupigania, uhai aliyokupa kwamba ni mkubwa zaidi ya hicho ambacho unanungunika kwamba Mungu mbona umeniacha, Mungu mbona hiki. No, kabla hujaona hicho, anza kuona mengi ambayo Mungu amekufanyia. Ndio maana tunapokuja mbele za Mungu, cha kwanza tunaleta mioyo yetu, tunamwambia Mungu tunakushukuru, tunao uhai, tunao uzima. Sema amina.
Amina.
Unapoanza kumshukuru Mungu kwa kidogo alichokufanyia, Mungu ndio atafanya makubwa zaidi. Lakini ukiwa huna shukurani, ukija mbele za Mungu unaona tu matatizo, kama Mungu umeniacha, Mungu matatizo haya, mbona nakutolea bado, mbona hali ni ngumu. Ona pia uzima, uhai, pumzi aliyokupa. Wakati wewe unanungunika, kuna mtu mwingine hajui ladha ya chakula, analishwa kwa mirija. Wakati wewe unanungunika, Mungu mbona hujanipa kiatu, kuna mtu hana miguu. Wakati wewe unanungunika, mbona Mungu hiki na hiki na hiki, kuna mtu mwingine ana hali mbaya zaidi. Kwa hiyo jifunze kumshukuru Mungu. Ndio tunapokuja mbele za Mungu tunamtolea ibada. Tafsiri ya ibada ni kwamba sisi tunatoa, tunampa Mungu ibada. Ibada ina vitu vinne. Sema amina. Sema amina. Ibada, unapotoa ibada yako mbele za Mungu, cha kwanza kama ni kusifu Mungu, msifu kwa nguvu zako zote.
Zote.
Ibada ina sifa, yani kumsifu Mungu. Kwa usifu mpaka jasho litoke. Tumia nguvu zako zote kumtukuza Mungu kwa sifa.
Amina.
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 E Bwana wangu nitakuimbia, E Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia. E Bwana, E Bwana,
Wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, e Bwana.
Mfalme wangu nitakuimbia, E Baba wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia. E Bwana,
Lakini ibada inakusikiliza neno. Uwe makini kusikia neno. Mungu anasema nini na mimi? Ibada ina neno. Kinachowaangusha wengi ni mlima unaitwa mlima wa ujinga. Biblia inasema kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 14 mstari wa 38. Anasema lakini mtu akiwa mjinga, na awe mjinga. Kuna ujinga wa kimwili, alafu kuna ujinga wa kiroho. Ujinga wa kiroho ndio mbaya, ndio hatari, ndio mlima mbaya sana ambao unaangamiza vibaya mno kuliko hata milima mingine yote. Ukiwa unafahamu neno la Mungu, ukiwa una akili ya neno la Mungu na maarifa ya neno la Mungu, unaondokana na nini? Na ujinga. Ibada ina maombi. Amina. Namba 3 hiyo maombi.
Amina.
Sema maombi.
Maombi.
Kwa unapoomba unaomba kwa bidii. Unaomba kwa bidii. Kama kiongozi anaongoza maombi, na unafanya bidii kuomba. Lakini ibada ina jambo la mwisho la sadaka. Katika eneo la kutoa, toa kwa moyo wa furaha.
Amen.
Toa kwa nguvu zako zote, toa kwa moyo wa furaha.
Amen.
Mwambie jirani yako, zingatia hayo mambo manne.
Zingatia hayo mambo manne.
Hiyo ndio unaweza ukasema nina ibada, nimefanya ibada. Sema amina. Lakini kama umepunja moja ya hilo, sio ibada.
Amina.
Mwambie jirani yako, mtolee Mungu ibada.
Mtolee Mungu ibada.
Sema amina.